Na mwanzo wetu tulipokuwa tunaanza, tulifanya mazoezi, utafiti wa kuona namna sahihi ya benki kusaidia hawa wenzetu wa makundi maalum, yaani wa machinga, ambao mahali pengi wameonekana kwamba ni watu hatari kwa sababu huwezi kumpata kumlocate anakokaa, na hata hivyo kumpa mkopo ingekuwa shida sana. Lakini baada ya kufanya utafiti na pia kwa kushukuru sana kupitia kwenye uongozi wa chama cha machinga mkoa wa Dar es Salaam, ambao mwenyekiti wao ni ndugu yangu Namoto Yusuf Namoto, ambaye ilifanya kazi kubwa sana kuweza kuwaweka pamoja na kujenga msingi ambao benki iliamini. Na katika utoaji wa mikopo tunashukuru sana kwamba tumeanza vizuri na tumeendelea vizuri na sasa ni mwaka wa tatu. Hatua inayofuata, tumeona benki na hawa wenzetu wa Kawaso na Wamachinga mkoa wa Dar es Salaam tufike mahali tuwajenge nyumba. Na tunajua kabisa kwamba machinga ni biashara inayotembea, wanafanya biashara inayotembea ambao wao wanalala mahali popote pale, unasema kambi popote. Sasa tukaona nao pia ni binadamu, wana familia na wanastahili kuwa na makazi bora. Kwa hiyo benki kwa kuzingatia mapenzi yake kwa makundi maalum ikaamua kukaa na wenzetu wa Kawaso na Wamachinga Dar es Salaam na kubuni mradi wa ujenzi wa nyumba makazi bora kwa ajili ya wamachinga, ambapo benki inatarajia kujenga nyumba zaidi ya 500. Na kwa kuanzia leo hii tunashuhudia utiaji sahihi wa mikataba ya maelewano kwa ajili ya ununuzi wa ardhi, kiwanja ambacho kieka 89 ambapo itapimwa kwa ajili ya ukataji wa viwanja ambavyo vitauzwa kwa ajili ya wenzetu hawa wa machinga. Na mbele yangu hapa niko na mwenyekiti wa Kawaso machinga Kawaso Kariakoo, Bwana Namoto Yusuf Namoto, ambaye ni kiungo muhimu sana kwa benki katika zoezi hili. Lakini pia tuna mzee wetu Kondo ambaye ndio ametoa eneo ambako ardhi imepatikana, na hapa kushoto kwangu yeye ni surveyor Bwana Seme Daniel. Benki ilianza kutoa mikopo hii mwaka 2021, na kwa kipindi hiki tumefanya biashara na wenzetu wa Kawaso na Wamachinga kwa jumla, tumetoa zaidi ya mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 9.8, karibu bilioni 10 kwa muda wa miaka mitatu, na kwa zaidi ya wamachinga 7,000. Na katika mikopo hiyo tayari wamelipa mikopo zaidi ya shilingi bilioni 7, na iliyobaki karibu bilioni 3 ziko mikononi zinalipwa kila siku. Na niwahakikishieni ulipaji wa mikopo hawa ndugu zetu ni mzuri sana, na miongoni mwa kitabu bora ambacho benki akipati shida nacho, kwa sababu wameelewa wanachokitafuta ni kitu gani. Kwa hiyo nipende kuhakikishia umma kwamba biashara hii na uhusiano huu ambao tumeujenga kama sehemu ya benki kujitoa kwa jamii imeleta matokeo chanya kwa wenzetu wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Na benki kupitia kwenye muunganiko huu imeweza pia kutoa mafunzo zaidi ya mara mbili, ambao wamachinga wengi wamepata elimu ya ufanyaji biashara, uongozi, lakini pia utunzaji wa kumbukumbu, na hiyo imeimarisha sana biashara zao. Benki ilipokea maombi kutoka kwa Kawaso juu ya ujenzi wa nyumba za wamachinga, na baada ya kukaa na wenzetu wa Kawaso, ndugu yangu Namoto, Yusuf Namoto, na kukubaliana namna ya mazingira ya utoaji mikopo hiyo ili wenzetu hawa wa Kawaso wa machinga wapate kipande cha ardhi, wapimiwe viwanja, wamilikishwe wakiwa na hati kamili. Na kwao pia ni sehemu ya maendeleo ya hali ya juu kwamba leo hii alitoka kutembea, sasa anatembea na hati mkononi, naye anakuwa ni mmiliki wa kiwanja na eneo ambalo atajenga nyumba yake. Sasa mradi huu uko katika hatua mbili. Hatua ya kwanza ni ya leo ambayo tunatia saini ukataji na upimaji wa viwanja, ambao viwanja ni zaidi ya 500 tunatarajia vipime mahali pale. Na baada ya hatua ya pili itakuwa sasa ujengaji wa nyumba ambazo benki kwa kushirikiana na Kawaso tuna plani kuwa na nyumba za kisasa bora ambazo wenzetu hao machinga watazimiliki. Na tunategemea kwamba viwanja hivyo vitakuwa viwanja vya kukidhi mahitaji ya machinga ambavyo vitakuwa na gharama nafuu sana kumwezesha aweze kumiliki ardhi, na tunatarajia gharama ya kiwanja kimoja isizidi shilingi milioni 1.
Lakini pia kwa nafasi ya pili nipende kushukuru sana Maendeleo Bank chini ya uongozi wa baba yangu hapa Dr. Ibrahim Mwangalaba kwa ushirikiano mkubwa ambao wametuonesha sisi kama machinga wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia kwa imani yao kubwa ambayo wameionyesha. Lazima tu nikiri wazi kwamba benki nyingi Au taasisi nyingi za kifedha zilishindwa kutufikia na kuweza kuja kutuhudumia kwa sababu mbalimbali.